Kenya, kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi. Angalau siku mbili tatu tumejaribu kuwarushana babangu kwa sababu mambo ya kisiasa. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba leo nimeona Taifa Leo ikisema ya kwamba salamu za mateso. Nataka kuambia kwamba wewe kama mwananchi ya kawaida, yule mwananchi ambaye mdogo, ule wa chini kama mimi, kama mjukuu, ya kwamba lazima tubadilishe mawazo na lazima tubadilishe nia zetu kama wananchi, kwa sababu salamu hizi zote ilianza na Mheshimiwa Prime Minister, ilianza na bipartisan, ikakuja sasa nimetoa vijana wangu ambao ni hodari wasaidie serikali ya Ruto, ikaja sasa ikakuja kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, former president. Sasa Uhuru Kenyatta pia ametoa vijana wake ambao ni Kibicho, former DCI boss Ndegwa Muhoro, former governor wa Laikipia Nderitu, former CS ambao walikula sisi wakati wa COVID-19, walituiba zaidi Mutahi Kagwe. I want to tell Kenya, wakati ni sasa. Without Raila Odinga we will make it. Without Uhuru Kenyatta we will make it. Without William Ruto we will make it. Wakati imefika tubadilishe taifa letu bila hawa vigogo. Ya kwamba kuna wale ambao wamesukuma taifa kama Mheshimiwa Odinga amesukuma hadi amefika mahali fulani, tunamshukuru. Lakini wakati ni wetu kama vijana, wakati ni wetu kama wananchi, tukataa ubedhuli ya kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ameshindwa na kazi. Ruto ndio rais hajielewi. Ruto ndio rais ambaye amechanganyikiwa. Ruto ndio kiongozi hajui mbele, hajui nyuma, hajui ya saa hii na hajui ya kesho. Ndio Mheshimiwa Ruto. Nataka kuambia wananchi, ni nini Mheshimiwa Ruto anatufuata Uhuru Kenyatta? Kama Ruto alikuwa na agenda, jinsi alitudanganya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndio walituibia. Sasa yeye ni mwenyewe kama Ruto hakichaguliwa ataboresha maisha yetu, kana kwamba ameshindwa kuboresha. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba tusimame kidete, tusimame thabiti. Sisi kama wananchi tutaondoa utawala mbovu, tutaondoa utawala yenye haina faida kwetu, tutaondoa utawala ya kimabavu, hiyo utawala ya Kenya Kwanza. Angalieni wananchi. Nataka kuambia wananchi ukweli kwamba Uhuru Kenyatta ndiye alichangia pakubwa kuondolewa Rigathi wa Gachagua. I will not apologize to Uhuru Kenyatta. I will not apologize to Uhuru Kenyatta, my father. Kwa sababu tangu Rigathi Gachagua aondolewe ndio tumeona kwamba Uhuru Kenyatta ametoa kichwa yake kama nyoka yenye imetoka kwa shimo. Sasa ameanza kujongea Ruto. Nataka kuambia Wakikuyu, mjipange, tulete mageuzi through Waluhya. Waluhya wako na kura. Bila numbers hatuwezi shinda, lakini tuko na numbers ya kwamba Gachagua akileta namba ya Wakikuyu through Ndindi Nyoro, Natembeya alete kura ya Waluhya milioni 4, tuweke pamoja, then tutongose Wakamba ambao ni marafiki zetu through. Wakati ni sasa, tuchague Natembeya kama rais wetu, tuchague Mheshimiwa Ndindi Nyoro kama naibu rais, tupee Johnson Muthama kama prime minister, na turudishe Matiang'i katika sekta ya security. Mambo itakuwa sawa. Tunataka mageuzi, tunataka viongozi wapya yenye sio KANU. Johnson Muthama hahusiki na KANU. Mheshimiwa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya hahusiki na KANU. Na kama tunataka rais bora, Mkenya mwenzangu, I believe ya kwamba Wakikuyu na marafiki zangu kutoka Ukambani na marafiki zangu kutoka some part kama Luo na kule North Rift watatusupport ya kwamba shida ya Mkenya ni William Ruto. Tatizo letu kama wananchi ni Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu Ruto alichaguliwa na akapewa jukumu kama rais, akalemewa, anatafuta ambao watu wanataka kutuporia. Nataka kuambia Wakenya, tushikane mkono. Natembeya is the best candidate. Natembeya is the best candidate right now. Kwa sababu nasemaje? Enda Trans Nzoia. Kuna kabila zote ambao wako hapa Kenya wanaishi kule Trans Nzoia. Ukiangalia utendaji kazi wao ya kwamba gavana ya Trans Nzoia George Natembeya Ameaccommodate hawa watu wote. Hakuna mtu wowote wala jamii wowote ambaye ananung'unika ya kwamba gavana anatudhulumu, ya kwamba gavana anatupiga. Mheshimiwa Gavana Natembeya ameweka kila kabila zote pamoja kule Trans Nzoia County kama rais. Na huyu ndio mtu tunaona kwamba amequalify kukuwa rais. Number one, Natembeya hataki mambo ya utapeli, uongo ya serikali ya KANU. Angalia Natembeya, huwezi ona kama anafuata Ruto. Natembeya huwezi ona kama anafuata nani? Raila Odinga. Natembeya huwezi ona kama anafuata Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Huwezi ona Natembeya akifuata hao vigogo. Kwa sababu mind yake kama Natembeya anataka mageuzi ya Mkenya. Ndio maana anapigania kila siku Mkenya. Enda wale wakulima wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Gavana amepigania. Sasa mavuno yao wakishavuna, gavana ndiye ananunua, anawekeza, kwa sababu anatambua kwamba kaunti yake ni kaunti ya kilimo. So nataka kuambia Wakenya, mahali popote mlipo, Milima Kenya, through Mheshimiwa Gachagua, through Mheshimiwa Ndindi Nyoro, to back Natembeya kama presidential candidate na tuondoe cartel. Kama tunataka kuondoa KANU, kama kuna mtu akona dawa ya KANU ni Mheshimiwa George Natembeya. Hawa watu wa KANU wametutapeli muda mrefu. Hawa watu wa KANU wametutapeli muda mrefu. Wakati ni sasa. Ndio maana nasema without Mheshimiwa Uhuru Kenyatta we will make it. Without Raila Odinga we will make it. Without William Ruto tutabadilisha taifa letu bila kusurutishwa. Jambo langu ya mwisho, William Ruto anatuambia kwamba ati anataka kuajiri walimu 20,000. Nancy Macharia anasema anaajiri walimu 8,000. Ni nani anadanganya Mkenya? Mkenya mwenzangu, ni nyinyi mlifanya makosa wa kuchagua rais muongo, rais sio mwaminifu, rais ambaye anazungumuza, rais ambaye hataki kutekeleza, rais ambaye ni mchapa kipindi, rais ambaye hajui ya kwamba mwananchi anataka nini, rais ambaye anajua kwamba wale wametuibia ndio marafiki zake. Wakenya, kama sisi wazazi, mashule zetu zimejengwa, shule serikali imejengwa na wabunge, lakini national government through President William Ruto anadanganya Mkenya. Ruto anasema kwamba amehire 56 teachers 1 year ago. This year Ruto akasema kwamba before tuende Christmas ataajiri walimu 20. Sasa Nancy Macharia anatuambia ako na nafasi ya kuajiri walimu 8,000. Ni nani anaiba ama ni nani anadanganya Mkenya? Ya kwamba serikali ya Ruto anacheza na maisha ya elimu. Wewe mzazi, wakati ni sasa ujitokeze kupigania walimu, kwa sababu mtoto wako ndiye akienda shuleni anakosa mwalimu. Shule imejengwa nzuri, imepakwa rangi, lakini mwalimu ambaye anafaa kufundisha mwanao haipo ndani hapo. Mwalimu ambaye anafaa kufundisha mwanao hakuna. Watoto wanacheza, akifika saa jioni wanarudi. Unapata walimu ni chache kwa sababu ukosefu ya kuajiriwa walimu, kwa sababu pesa ipo, rais na marafiki zake ndio wanajua mahali pesa zetu wanapeleka. Nataka kuambia Nancy Macharia, wewe umesimamia tume ya kuajiri walimu, tuambie ni nani ambayo anaingilia mambo ya utendaji kazi ya TSC. Tunataka kujua Nancy Macharia, ni nani huyu ambaye anaingilia utendaji kazi yako? Kama walimu imesemekana 20,000, kwa nini wewe unasema 8,000? Inamaanisha kuna mchezo ya paka na panya. Inamaanisha wewe kama TSC umepewa 8,000, 12,000 imepewa rais na marafiki zake, ndio wanarandarana naye kwa matanga, wanarandarana kwa kanisa, wanarandarana kwa mtaa, ndio wanaenda kugawa kama mtu anagawa pesa, pesa ya ongo. So Mkenya, baadaye tuajiriwe na TSC, unapata kuna order inatoka through national government. Wanapiga simu, nataka fomu ya walimu 50,000 ama 5,000. Wanapelekewa bunge, ndio wanaenda kugawa kwa matanga, wanaenda kugawa kwa kanisa. Wewe kama mwanao, wewe ambaye ni Mjikenda, wewe Mkuria, wewe Masai, wewe Mnduruma, nyinyi ambao jamii yenu ni ndogo, ni nani atawatetea? Hiyo ndio swali nauliza. Kama senator wa Kericho unapata kwamba anatembea na form ya 74 teachers anaenda kupeleka kwa mtaa yake. Wewe nani atakutetea? Wakati mbunge wako amefunga mdomo, wakati gavana wako amenyamaza, wakati senator wako amenyamaza, wakati MCA na mbunge amenyamaza hata kuzungumzia. Wakati ni sasa wazazi tujitokeze, walimu wa P1 ambao hawajaajiriwa wajitokeze, tutapigania. Na hii lazima mwalimu apate haki yake. Mimi ni mzazi, walimu hawana, mwanangu hawana walimu kwa shule. Mwanangu akaenda public school anaenda kucheza. Mwalimu mimi nalipa ushuru, then serikali wananiambia wameajiri walimu. Wakati ni sasa.
Lazima tubadilishe taifa letu. Revolution is real, is coming soon in our country. Asanteni sana.